Mashindano ya kuwania uongozi wa shirika la biashara duniani WTO yamepamba moto baada ya wagombea wakuu kutoa wito kwa wanachama 164 wa shirika hilo kuchukua uamuzi wa haraka ili kukabiliana na matatizo makubwa ndani ya shirika hilo. Kuna majina ya wagombea wanane yaliyowasilishwa kwenye makao makuu ya shirika hilo mjini Geneva. Hapa mwenzangu Abdul Shakur Abud anatuarifu kwa kina.
Wagombea wote wanane wako Geneva wiki hii ili kukutana na wakuu wa utawala wa WTO na kuhojiwa kabla ya uamuzi kuchukuliwa juu ya lini uteuzi utafanyika. Mageuzi ya uongozi yanafanyika hivi sasa baada ya mkurugenzi mkuu wa sasa Roberto Azevedo anayetumikia mhula wake wa pili kutangaza kwamba ataondoka mwaka mmoja kabla ya muda wake kumalizika mwisho wa Agosti mwaka ujao. Mmoja kati ya wagombea wanaotaka kuchukua nafasi hiyo ni Amina Mohamed, waziri wa utamaduni na michezo wa Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari jana Alhamisi mjini Geneva, anasema kuna mwelewano miongoni mwa wanachama 168 wa WTO kwamba shirika hilo linahitaji mageuzi ya dharura.
Takes the WTO very seriously. The WTO was already in difficulties before COVID-19 struck. Its negotiating function faltered with only limited successes in the last 25 years, despite the launch of the Doha round of negotiations beginning of the century.
WTO tayari ilikuwa na matatizo kabla ya COVID-19. Uwezo wake wa kujadiliana una kasoro na bila mafanikio mengi tangu mazungumzo ya Doha. Mivutano ya biashara imeongezeka na mfumo wa kutanzua ugomvi hauna nguvu tena.
Trade tensions have increased and the dispute settlement system has been compromised.
Kuna haja ya mageuzi ya dharura na ya haraka.
There is widespread acknowledgement among W
Bi Mohamed mwenye umri wa miaka 58 aliwahi kuwa balozi wa nchi yake katika WTO mwaka 2005 na alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa baraza kuu la WTO. Aligombania nafasi ya mkurugenzi mkuu na kushindwa mwaka 2013. Balozi huyo mwenye ujuzi mkubwa anakabiliwa hata hivyo na ushindani mkali kutoka mwanamke mwingine wa Afrika, Ngozi Okonjo-Iweala kutoka Nigeria, anayetoa wito pia uamuzi wa haraka kuchukuliwa kumteua mkurugenzi mkuu mpya.
We need an institution that can promote a rules-based system.
Tunahitaji taasisi itakayoweza kuhamasisha mfumo thabiti wenye kufuata sheria.
Remember the trade wars, I would say to him, of the past? We don't want that.
Mnakumbuka vita vya biashara vilivyokuwepo?
We want peace and security and stability.
Hatutaki kurudi katika enzi hizo.
That is why the WTO is needed, with its ability to arbitrate disputes within members.
Tunahitaji amani na usalama na ustawi. Ndiyo maana tunataka WTO itakayoweza kupatanisha ugomvi kati ya wanachama wake.
So don't leave now. Let's try to fix.
Wagombea wote wanane wanafikiri ugomvi unaoendelea kati ya mataifa makuu ya biashara duniani, China na Marekani, na hasa msimamo wa Rais Donald Trump wa Marekani kutaka mageuzi kufanyika ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Mgombea wa Misri Abdulhamid Mamduh anasema kwa maoni yake anadhani ugomvi kati ya China na Marekani unabidi kutanzuliwa na WTO.
The WTO should be seen as part of the solution, not part of the problem. And also we have to keep in mind that since we all believe in the multilateral system, and I believe that the US does believe in the multilateral system, as well as China, then we also have to keep in mind that bilateral tensions do not.
Ni lazima WTO ichukuliwe kama sehemu ya kutanzua mzozo na wala sio sehemu ya tatizo. Na pia inabidi tukumbuke kwamba tangu tuna imani na mfumo wa ushirikiano wa kimataifa, basi ugomvi kati ya mataifa mawili unaweza kuathiri wengine.
Yeyote atachukua uongozi wa shirika hilo atakabiliwa na changamoto ambazo hazijawahi kutokea kama vile mivutano ya biashara duniani inayoongezeka, kuongezeka kwa sera za kufunga masoko ya biashara kwa nchi za nje, pamoja na kuporomoka kwa biashara duniani kutokana na janga la corona. Ndiyo maana inabidi kumchagua mkuu mpya haraka iwezekanavyo, anasema mgombea kutoka Mexico Jesus Seade. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.